Michezo hii ni Lokoma TV na leo niko na kocha Tigana ana mengi ya kuzungumzia mchezo wa nusu finali ya CRDB Federation Simba dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia ana mengi ya kuzungumzia katika mchezo wa UEFA Champions League kati ya Inter Milan dhidi ya Paris Saint-Germain pale katika mji wa Munich nchini Ujerumani. Teacher Tigana, mambo vipi?
Safi kabisa, nashukuru niko poa kabisa kabisa.
Hali ya weekend ikoje bwana?
Weekend iko vizuri kama ambapo maeneo uliopo umenifuata sehemu yangu ya mazoezi, shamaliza mazoezi, program nyingine zinafuata sasa. Kwa hiyo weekend imeanza vizuri.
Wiki na mambo mengi hii leo, kuna Champions League ila pia kuna CRDB Federation, hata pia kuna CAF Champions League. Tuanzie kwenye mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya Simba pale Tanzanite Kwaraa Manyara, mchezo wa nusu finali ya CRDB Federation. Tutarajie mchezo wa aina gani?
Tutegemee mchezo mgumu kwa nature hizi timu mbili, na kile kinachoaminika kwamba Singida Black Stars wana ukaribu, wana DNA za Young Africans, kwa maybe mechi ikawa ina sura ya ushindani kwa sababu ya hivyo. Na hii ina maana kwamba kama atakwenda Singida atapata matokeo, maana yake mechi wanaweza kukutana na wanafamilia kwa mujibu wa tafiti ndogo ndogo zinazofanyika. Kwa hiyo mechi ni ngumu, unaweza ukamwona Singida mbele, kama ni kweli kuna ukaribu na taasisi nyingine, basi ukaikuta hao taasisi nyingine nyuma yao. Yeah.
Ubora wa Singida umeonekana kuwa bora zaidi hadi kufika hatua ya nusu finali, na ubora wa Simba pia umeonekana kuwa bora zaidi hadi kufika hatua ya nusu finali. Unafikiri kiufundi zaidi nani ambaye ana nafasi kubwa sana ya kushinda mchezo wa leo?
Yes, bado nafasi kubwa nayo Simba Sports. Anao Simba Sports kwa sababu ya mentality za wachezaji. Tunazungumza mentality ya wachezaji na quality ya wachezaji. Tumeona katika mchezo ambao umepita siku mbili tatu zilizopita unaohusisha NBC Premier League, matarajio na mategemeo ya wengi kwamba Singida anakwenda kupata matokeo au anakwenda kuichelewesha safari ya Simba kwa kupambana angalau Simba asichukue pointi zote tatu, lakini cha kushangaza alichukua pointi zote tatu. Alipanga kikosi kizuri sana Singida, lakini ndani ya game alikuwa na udhaifu mkubwa sana, hususan speed ya timu. Ukiwachukua Simba ambao wametoka kwenye mchezo wa nusu finali mgumu wa finali ya shirikisho upande wa CAF, dakika 180 ngumu ya kule Morocco na ya hapa Tanzania, lakini wamekuja kwenye mechi bado wameichukua mechi wao. Maana yake Singida yuko chini kiuwezo dhidi ya Simba, na bahati mbaya sana katika mchezo ule uliofanyika KMC, spidi ya mtu ambaye amepumzika kwa muda mrefu haikuwa sahihi, haikuwa sawa na spidi ambayo ya mtu ametoka kucheza mechi hizo mbili ngumu. Kwa bado niseme kwamba namuona Simba kwenye nafasi nzuri ya kiufundi ya kwenda kushinda mchezo huu pia.
Singida wamekuwa na presha kubwa sana kushutumu waamuzi. Unafikiri kwa hii leo pengine labda waamuzi watakuwa tofauti kidogo na kile ambacho pengine kilionekana pale KMC Complex?
Ni swala la ukweli kwamba katika mchezo uliopita kulikuwa kuna changamoto kutoka kwa waamuzi, lakini je, tuna maswali kadha wa kadhaa. Mwamuzi alizuia situation mbili za penalty katika mchezo uliopita, lakini timu ilifanya nini kupata magoli mengine bila kutegemea penalty situation? Hii maana yake wako chini katika maarifa ya mchezo. Hata kama mwamuzi hayuko upande wako, unaweza ukamlazimisha kwa matukio makubwa ndani ya uwanja na akawa upande wako. Tuashumu umefunga magoli mawili ya mbali matatu, atakataa vipi? Umetengeneza mipango, manake pale kilichoonekana ni kama kuigombea kuingia kwenye box. Kuingia kwenye box la 18 kwa mipira ambayo ilidhaniwa ilipaswa kuwa penalty. Lakini kama una timu iliyo bora inaweza kufunga nje ya situation hiyo. Walipiga kona kadha wa kadha, walipiga dead balls nyingine za nje ya 18 za kutosha tu, na hata kwenye build up zao walifanya build up nyingi ambazo walifika golini, lakini hawakuwa clinical enough kuweza kupata magoli. Kwa hiyo mwamuzi katika ule mchezo siwezi kupinga kwamba alikuwa na mapungufu ambayo tuliyaona, lakini sio aliyopelekea mchezo kwa 100% usipate matokeo. Kwa nini ukufunga wewe tuseme mwamuzi anakataa goli lako? Kwa nini hatuzungumzi pia advantage ambayo Singida aliipata kwa mchezaji wake Nation kutokuoneshwa red card kwa sababu ya njano ya pili baada ya kumchezea madhambi Mpanzu. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna nafasi ya mwamuzi ime effect matokeo, lakini kama wewe ulikuwa unatakiwa kupata matokeo ungeonesha juhudi zaidi za kiufundi ndani ya mchezo ili uweze kupata matokeo.
Okay, tuhamie kwenye UEFA Champions League ambapo leo pale katika jiji la Munich nchini Ujerumani kuna mchezo wa Inter Milan dhidi ya Paris Saint-Germain. Inter Milan akiwa tayari ana experience kwenye haya mashindano akiwa amebeba mataji takriban matatu. PSG hajabeba taji lolote. Tutarajie mchezo wa aina gani leo?
Sasa ule mchezo ndo wakufa mtu. Utaka kuangalia mbinu, ufundi, physical battle, Basi unaweza kuangalia kwa kupitia mechi ya leo. Ni mechi ambayo imeratibiwa vizuri kutokana na uwezo wa mabenchi ya ufundi na hatua walizopita mpaka kucheza fainali. Wote wana wachezaji walio bora bora kwa sasa, wana mabenchi ya ufundi yaliyo mazuri yenye mbinu kubwa. Kwa mfano tunamzungumza Luis Enrique, ni mbingwa katika Champions League akiwa na Barcelona mwaka 2015. Yes, lakini unamzungumza Simone Inzaghi. Simone Inzaghi amecheza fainali na Manchester City akapoteza siku ya fainali. Maana yake kwa uwezo wake kucheza eneo hili linastahili sana. Leo ataenda kuzidiana vitu vidogo vidogo kutoka kwa walimu kwenye mazingira yote ya mchezo, lakini bahati ya matokeo katika siku ya fainali ni kitu kikubwa sana. Game inaweza ikawa yako, uka approach ufundi wote ukatumia, umeapply kila kitu ambacho unaamini kinakupa matokeo, lakini mwisho wa siku matokeo yakaenda kwa wenzako. Kwa hiyo baada ya vitu vya kiufundi huwa tunageukia nafasi ya pili, bahati na maajabu ya mchezo. Mwenyezi Mungu kamwandikia nani kwenye hiyo siku? Maana yake umeamkeje kwenye kutimiza wajibu wako, inawezekana yote tukapata bingwa sahihi katika siku ya leo.
Luis Enrique ana taji moja, Simone Inzaghi ana taji lolote la UEFA Champions League, lakini ukiangalia kwa namna alivyopita wote wawili wamepita katika mlima mrefu sana, wamekutana na timu ngumu kama Liverpool, Inter Milan amekutana na timu ngumu kama FC Barcelona. Ukiangalia kwa hizi timu unafikiri kiufundi zaidi nani ambaye pengine watu wengi watarajie kwamba taji itaenda Italy au kule nchini Ufaransa?
Yes, swali zuri sana. Pale pana timu mbili tofauti. Kuna wale tunasema hardcore, wagumu, wenye fighting spirit ya hali ya tofauti sana, ambao tunazungumza Inter Milan. Lakini in terms of talent, kwa nafasi moja moja, talent wengi watakuwa upande wa PSG. Kwa hiyo PSG watakuwa na matechnicians, wachezaji wenye ufundi mkubwa, wakina Vitinha, wakina Joao, yes, Nuno, yes, Marquinhos experience defender, yes, labda unaenda Dembele ambaye ana msimu mzuri na anachukua hii kama sehemu yake yeye ya mwisho ya kubariki, tunasema Ballon d'Or ya msimu huu, kuna uwezekano mkubwa ikaenda kwake.
Wakina Nuno Mendes, Ousmane Dembele mwenyewe,
Kwa hiyo anaamini akitoa ubingwa kwa kupitia michuano kama hii, basi itamuongezea sana nafasi ya kwenda kuwa Ballon d'Or winner katika season hii. Hapo ndo tofauti unapokuja. Ukiangalia kule ina watu wawili ambao wako vizuri katika striking force yao. Tunazungumzia Thuram, tunamzungumzia Lautaro Martinez ambao mwalimu Simone Inzaghi anacheza 3-5-2. Wengi wana terms kama mfumo wa kizamani, lakini yeye kuna kitu cha kiufundi ambacho anakitaka kutoka kwa wachezaji hao kwenye 3-5-2 anaocheza. Goalkeeper Yann Sommer si bora sana, wengi wanamfahamu, lakini katika mechi za mwishoni amekuwa yuko vizuri sana kuisaidia timu kwenda katika hatua hii. Na tunasema goalkeeper katika mchezo wa mpira wa miguu anachukua 50% za ushindi wa timu. Sasa tunamwangalia Yann Sommer, unakwenda kumwangalia Gigi Donnarumma, unaona kwenye position ya goalkeeping pande zote zina goalkeeper aliyo imara sana. Tukija kuangalia Inter kwenye nafasi ya ulinzi, tunaona kama mtu Dimarco au kama atacheza Luke Shaw au Dumfries pamoja, yes, Dumfries pamoja na kina nani hapa, kina Boston.
Denzel Dumfries,
Yes, maana yake watakuwa na ukuta ambao uko ni mgumu sana kwenye 3-5-2 yao wanaocheza. Wale wachezaji watano wanaocheza kwenye idara midfield, kwa sababu hawa ma fullback kulia na kushoto wanakuja kwenye mstari wa kati. Maana ndani utamkuta pale technicians Mkhitaryan ambao watakuwa watano wanaenda kuwasupport wawili, yes, kina Kanogli.
wakina Hakan Çalhanoğlu.
Wale watano watakuwa wanakwenda kusupport kwa washambuliaji wawili akina Lautaro Martinez pamoja na ndugu yake Thuram, lakini wakipoteza mpira watano wanarudi kuungana na walinzi watatu, wanajilinda watu nane. Kwa hiyo timu hii kuipenetrate inahitaji maarifa ya ziada sana. Na kwa upande wa pili lazima majaliwa ya PSG yatembee kwenye kuamka vizuri kwa Vitinha. Vitinha ndo amekuwa playmaker mkubwa wa timu, anaweza kusupply pasi za aina zote ambazo timu inazihitaji. Kwa hiyo ni vitu vya kuchunga sana. Sasa kwa kuwa timu hii ina matechnicians wengi, timu hii ina watu wagumu ambao ni wapambanaji ambao wamejengwa vizuri katika mentality ya kupambana. Ndio maana nasema hii game ya leo inataka kumvizia yule atakayenufaika na kile alichonacho ndio kitakachotoa matokeo. Atakaonufaika na skills zake, kwa maana ule ufundi wao, kama PSG tunaweza tukashangaa kuona finali na kwenda na juu ya goli mbili. Lakini kama atanufaika Inter Milan, tunaweza kuona zile block za maana ambazo zimemfanya PSG ashindwe kupenetrate na matokeo yakawa magumu kwa upande wao.
Tumalizie na mchezo wa CAF Champions League, Pyramids dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo unachezwa kesho pale nchini Misri, mchezo wa marejeano. Mchezo wa kwanza waliweza kutoka sare bao 1-1. Pyramids ya Mayele na Mamelodi ya Peter Shalulile. Nani ambaye pengine anatarajiwa kufanya vizuri au kubeba taji hili la klabu bingwa barani Afrika?
Kwa the way ambavyo Pyramids ali approach ile game akicheza South Africa, goli la ugenini linampa sana advantage yeye. Anarejea nyumbani kutengeneza mpango mkakati wa ushindi. Yeye anachezea sura mbili ambazo ni ngumu pia kwa mpinzani wake. Sura ya kwanza anayochezea ni suluhu. Mechi ikiisha suluhu kapita Pyramids. Akishinda kabariki safari yake. Lakini ikija kwenye goli, kwenye labda sare ya 2-2, safari yake imekuwa finyu ya kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo inahitaji mpango mkakati mzuri kupitia kile alichonacho. Sasa ukiwaleta mezani hawa na the way ambavyo Pyramids walifanya mabadiliko yao mwishoni pale wanapopumzisha Mayele na kuingiza baadhi ya wachezaji, walikwenda kuichukua game ambayo ilienda kuwapa sare ya magoli ugenini. Maana yake leo katika hiyo siku ya kesho katika ardhi ya nyumbani, wakiuendea mechi hii kwa mpango mkakati mzuri, na waona wao kwenye nafasi nzuri ya Pyramids kutoa ubingwa nje ya Mamelodi Sundowns.
Asante sana.
Ya, okay, asante sana.